Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni mama yake na Hadija. Mama yake na Hadija yupo kujibu zile tuhuma. Kuna mambo mengi sana sasa hivi yanaendelea na wanasema anayehusika ni yeye. Mama, habari ya leo?
Salama.
Vipi kwanza hali yako? Naona timu hii kidogo unakuwa mnyonge mnyonge sana.
Hali yangu sio nzuri wala sio mbaya, hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Mama Hasani tukiongea naye anasema ule uwezo wa yeye kuja kuwatoa wale watu aliupata baada ya wewe kukosea. Labda wewe unavyokumbuka nini kikubwa ulichokosea?
Mimi saa nimekosea, ndio maana ikapata nguvu, lakini hata hivyo yeye sio kunigeuka mimi kunifanyia kama yale
Vile alivyokufanyia.
vile alivyonifanyia.
Ni matatizo makubwa sana umepitia. Labda vipi sasa uhuru wako saizi, unaweza hata kuzunguka zunguka mtaani, ukafanya nini, hakuna maneno mabaya ya watu?
Ndo kama hivi nikitoka mwisho tu hapa, labda nimtume mwanangu, kuna mtoto tu anakaa humu ndani, mtoto wa ndugu yangu ndo nimwagize, maana Hadija kanikimbia. Anaondoka huko anataka aende akaokoke huko. Anaokoka nini? Anajijua chimbuko lake ni wapi, lakini yule mtoto
Ngoja, ina maana kuna ndugu yako anaweza kukuamini ukae na mtoto wake kweli?
anaishi tu hivyo hivyo kibishi, atafanyaje?
Yaani huyo ndugu yako aliyekukabidhi mtoto imekuwaje kwaje mpaka akakukabidhi? Hakujui vizuri au ni nini?
Ananijua ni ndugu yangu.
Ulimhakikishia usalama wa mtoto?
Niambia wanasemaga mchawi mpe mwanao akulelee. Yeye kaniambia hivyo hivyo, mchawi mpe mwanao akulelee, mimi nakukabidhi mwanangu litakalomkuta.
Uliza wewe mwenyewe.
Kwa mimi sitomfanya chochote, naishi. Sasa nitakuwa na msaada wa nani? Wote wakinikimbia. Kwa kanipa tu anisaidie, kwa sababu yani sasa hivi hata kwenda dukani naogopa, siendi mtaani naogopa, yani watu wananisemea maneno mabaya, sina hata amani.
Wanasemaje watu, labda nini tatizo?
Huyu mama mchawi, yani huyu mama mwanga, yani usikae naye karibu anaweza akakupiga hata zongo.
Ndio.
Kwa yani naogopa, yani watu wananiogopa, yani shida tupu.
Okay. Vipi kuhusiana sasa na mwanao Hadija?
Hadija ndio hivi, yani ananishangaza, ananichosha, nashindwa hata kuelewa. Yeye anasema kwamba yeye kaenda kule, mimi yani kila siku napata tabu, naenda namfuata ili arudi kwanza huku basi. Akabidhi hata vitu vya watu, hata kama anaacha yeye ajui chimbuko lake ni wapi, aje nimuelezee mwanzo mwisho ili ajue maamuzi anayotaka kuyafanya yatamkosti kiasi gani.
Akabidhi vitu gani? Mbona kule anasema yeye ameenda hana kitu chochote alichochukua kwako?
Asijikatalishe, anajua. Anajua sana ila anajifanya anakataa.
Kwamba kweli kuna vitu kavichukua kaenda navyo. Kachukua yeye au anavyo ndo vipo mwilini mwake.
Viko mwilini mwake na yeye anajijua chimbuko lake, hajui chimbuko lake alipotokea. Yule ni mtoto wa mizimu.
Tumeongea naye Hadija. Hadija anasema unamfuatilia sana, unamfatafata sana. Inakuwaje unakuwa unamfatafata sana?
Lazima nimfate. Lazima nimfate. Hawezi kuniacha mimi katika mazingira kama haya. Ajui mimi napata tabu gani, mtoto gani asikuwa na huruma na mama yake. Mimi nashindwa kuelewa yule mtoto ana matatizo gani.
Sasa huruma itatoka wapi na wewe tangu mdogo umemfundisha vitu vya kikatili tu?
Inabidi anihurumie mimi mama yake. Ukatili atafanya kwa watu wengine, lakini sio kwa mimi mzazi wake.
Anasema sasa hivi anagombana sana na mume wake na anahisi wewe hapo ndiye sababu. Vipi kuhusiana na hilo?
Ilo kugombana mimi huko sipo. Mimi ninachokitaka hapa arudi. Nafanya kila njia, kila hali ili arudi mwanangu kwanza. Nijue tunapangilia mipango hii ili tunatokaje huku kwenye hili swala, lakini asitoke kurupu kurupu, nitamkosa mwanangu.
Hiyo kila njia unayofanya, si ndio hiyo inawezekana kugombanisha na mume wake ile akifukuzwa aje kwako?
Sio kweli hiyo kumgombanisha na mume wake, mimi hata sihusiki. Lakini mimi nataka arudi, arudi tu mwanangu, naomba urudi. Rudi nyumbani kwanza tuongee. Unavyonikwepa, unavyonikimbia, hujui naumia kiasi gani na nateseka vipi mama yako, nateseka.
Kuna mama yake yule mkwe Mama Latifa anasema yeye anakuta mpaka kuna ilizi nje, mapaka nje ya nyumba. Nini hicho kinachoendelea?
Labda mama Hasani, lakini mimi huko sasa hivi hata sipo. Sasa hivi yani sina hata jipya. Yani hata sijui nisemeje. Wananisingizia tu.
Unasema huna hata jipya sasa hivi, huko haupo hata kidogo. Ni sawa. Sasa ni nini kitakachokuwa labda kinamsumbua kule? Hadija anakuwa anafatwafatwa sana, mara hayo mapaka, mara ilizi zinaenda, kwamba labda ni wale wakubwa wako wao wanafanya
Inawezekana anahitajika na anahitajika kweli. Lazima arudi akabidhi vitu vya watu.
majukumu yake huko kwenye mizimu. Hadija huwa ni nini hasa mpaka anakuwa anatafutwa kwa kiasi kikubwa namna hii?
Yani yule ni historia ndefu nyingine kabisa. Yani Hadija angejua tu mapema tu sasa hivi angekuja. Kwa sababu kashafuatilia kila kipengele, kashatimiza. Ilikuwa awe tu malkia yule mwanangu. Lakini sasa nashangaa anajitoa ufahamu.
Awe malkia wa uchawi.
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo vipi mama? Wewe unaona ni halali mwanao awe malkia wa uchawi?
Sawa, sijakataa kama anataka kutoka, atoke tu. Lakini aende kule akathibitishe, mimi jamani sipo.
Sasa ndio anaenda kule wanaweza wakamfungia, wakimfungia kule itakuwaje?
Hawezi kumfungia, si maamuzi ya kwake, hawezi kumfungia. Mimi mamake nikiwepo hawezi kufungiwa.
Na yeye tayari hapo kashaanza kukiuka masharti, amesema hataki tena mambo ya kichawi. Hilo si ndio litakuwa linawakasirisha kule wakubwa, aende kule si atafungiwa tena kwenye mizimu.
Sasa asiseme hadharani, vitakuja kumponza. Aende kule kule. Jamani mimi nataka kutoka, sitaki tena.
Watamkubalia?
Itakuwa ngumu, lakini watabidi tu amwachie.
Mama, wewe unamhakikishia mtoto uhuru, kwa sababu utasema hivyo naweza tukaenda kuongea naye akaja alafu tusimone tena. Ndio hicho tunachopata wasiwasi.
Mimi ninavyompenda mwanangu, maana sina mtoto mwingine, mtoto ni yeye tu Hadija. Sitoweza kukubali mwanangu apotee, nitapambana.
Labda ni jambo gani ambalo ulifanya kule ukakosea masharti mpaka umeshushwa nguvu, anakupita mpaka mama Hadija? Ni lile tu la kuwa na Hasani au kuna lingine?
Ni ile la Hasani. Hasani ndo aloniponza yote haya na mama yake.
Ndio akaona wakushushe cheo. Na wakubwa wako wao wanasemaje? Kwa nini wakushushe? Si hawaoni kwamba wanaweza wakakupoteza? Kwa mfano umepata hasira ukasema mimi nataka kuacha.
Kuacha mimi kule nitaweza kuacha, ila kuna masharti ya kutakiwa niache ili niwe na mimi niko sawa, niwe na uhuru.
Labda sasa inatakiwa ufanye nini ili uweze kuacha? Kikubwa cha kufanya.
Ni safari ya kupambana mpaka nije kuacha. Maana atokee tu mtu wa kunisaidia ili niweze kuacha, lakini sio kusema eti niende sijui kanisani sijui wapi, nitakufa.
Na hayo yote ulikuwa unayajua tangu mwanzo kwamba ukiacha unakufa.
Nilikuwa nayajua na viapo situmeapa kule.
Wewe kule ulikuwa na cheo gani kikubwa na imekuwaje saizi mama sana anakuambia wewe ni mkubwa sana lakini huna nguvu? Kwa nini anasemaje? Anamaanisha nini akisema?
Ndio ni mkubwa na nguvu sasa hivi zimepungua, ila nina uwezo kwenda kuzizidisha, sijataka.
Na kwa nini hujataka? Labda umeona kuna tatizo gani?
Naona haina faida tena saa nyingine, yani naona kama napoteza tu uaminifu kwa ndugu zangu, naonekana mtu ambaye nafanya jambo afu mwisho wa siku naja kulalamika mimi mwenyewe nimeshindwa.
Ni jambo ambalo linatupatia wasiwasi sana. Useme unaona kama umekuja kushindwa mwenyewe. Vipi sasa hivi itabidi utoe makafara mengine au inakuwaje?
Nikiendelea inabidi nitoe.
Na utatoa?
Huo mpango bado sikuwa nao.
Watu watapata wasiwasi kuhusiana na vijana wao kwamba ukiwachukua wewe utawapoteza tena. Wewe mwenyewe hapo unasemaje?
Sijachukua kijana hata wa mtu, na hata asio na wasiwasi. Nikimtaka mimi nilimpenda namchukua, hata sina wasiwasi na hilo.
Wao sasa watu wa mtaani kwa kuwa tayari wameshakujua, hilo halitakuwa na tatizo kweli.
Kwani Hasani nilimpataje na niniliwe huyo mwingine ninayemtaka nitamkosaje?
Labda hawakujua kwamba unaweza kufanya hayo unayofanya.
Hata kama wakijua kuna mambo yangu nikiyafanya ndo kwanza watanipenda.
Mama, kwa kweli kwa ulioyafanya sisi hatuna neno ambalo tunaweza tukaliongea kwa ajili ya kusema labda kukusafisha. Labda kama unaweza kujisafisha mwenyewe, una mpango wa kuacha au ndo kwanza una mpango wa kumpambana na Mama Hasani?
Mpango wa kuacha kwa sasa sina, ila kupambana na Mama Hasani hilo bado niko najifikiria, kwa sababu unaweza ukapambana mwisho wa siku ikawa yale yale yakazidi kuwa mengine makubwa. Naweza nikaachana naye nikaendelea na mambo yangu mengine.
Mama Hasani anasema naona dalili kama unamfuatafuata sana.
Kwa hata yeye anafuatana labda na watu wengine, lakini mimi hata mpango naye sina.
Okay. Watu tunaelekea mwishoni mwishoni, basi tunataka tukupe nafasi uongee na mwanao Hadija. Mwambie maneno unataka kumwambia.
Mimi namwambia Hadija, mwanangu Hadija, naomba urudi. Rudi nyumbani kwanza, njoo unisikilize mimi mzazi wako nataka nini. Mambo ya kunikwepa, kujificha haisaidii kitu. Bado utakuwa tu unajisumbua na utaendelea kusumbuliwa. Njoo unisikilize mama yako nakwambia nini, afu tekeleza, afu uone. Utaendelea tu na maisha yako.